Sadaka ya moyo wangu, si ya pesa, ni ya maisha yangu, wasikie.
Yule kijana ujue kachanganyikiwa, hadi viatu kaviacha.
Ninaona giza linatawala mtaa, watu wanauza roho bila taibu da, uongo mwingi, chuki imejaa.
Mwenyezi Mungu msaidie huyu kijana wa watu aweze kufanikiwa, aondokewe na haya matatizo, maana kapagawa kabisa.
Nani atasimama kusema hii si sawa?
Kubwa kwa anapigwa sana huyu, maana sio kwa kuchanganyikiwa huko.
Vijana wanapotea kwa tamaa ya haraka, wanacha ndoto, wanachagua njia chafu kabisa.
Arudi kweli hapa tena kuchukua viatu vyake.
Dunia imegeuka kama ina huruma, lakini maisha yangu wasikie. Ninaona giza linatawala mtaa, watu wanauza roho bila taibu da, uongo mwingi, chuki imejaa. Nani atasimama kusema hii si sawa? Vijana wanapotea kwa tamaa ya haraka, wanacha ndoto, wanachagua njia chafu kabisa. Dunia
Geto na mitaa. Sasa mimi nataka kuambia kitu kimoja, ipo hivi. Mimi nimefika to the final. Ipo hivi. Sasa hivi usipokuja geto, ujue wewe na mimi ni basi, hautonipata popote na sitaki tena unitafute. Kama hutaki kuongea, hautaki kuja geto, yani wewe mimi yani bali mimi nishaondoka.
Nini tena kijana? Eh?
Blaza, yani wewe acha tu.
Nini?
Yaani kuna mwanamke ananisumbua akili kakaangu. Yaani mimi sielewi kabisa yani.
Anakusumbua mwanamke?
Kiasi hicho?
Yaani ananichanganya.
Eh? Hebu shika simu yako bwana. Eh?
Bwana.
Naona kama vile hajakata. Hebu kata kwanza. Naona umechanganyikiwa kiasi hicho kweli?
Ah, wewe acha. Yaani unajua nini blaza?
Ndio.
Mimi mwanamke nilimpatia pesa, nikaja yaani kila kitu kile ambacho mwanamke anatakiwa kupata, mimi vyote nimempa.
Ndio. Eh.
Lakini yeye bado hataki kuja geto.
Yaani mwanamke kwanza, huyu mwanamke unamchumbia au ndio hivyo masuala ya geto?
Nimchumbie wapi? Si unaelewa masuala sisi vijana bana, wewe njoo geto tupige tuendelee.
Unakosea. Hata na mimi niko hivyo hivyo.
Na naona kama vile ndo unapita kwenye nyanza zile zile za kwangu. Unajua mimi kilichonikuta ni nini?
Ni kitu gani kwa?
Unaona mpaka sasa hivi nako unajua ninakoelekea? Sasa hivi ninakoelekea naelekea kwa mtaalamu.
Mtaalamu?
Eh. Kwa sababu hapo mwanzo mimi nilikuwa na binti tunapendana vizuri tu. Umeona? Ah, sasa huyu binti akapata ujauzito. Sasa mimi nikaa, unajua tena ujana, nikamtelekeza.
Ndio.
Sasa nilivyomtelekeza ikaonekana yule binti alifanikiwa kujifungua, lakini mtoto sio alikufa yule. Maana sasa hivi ninavyokuambia sasa hivi mwaka wa 10.
Eh bwana.
Eh, sasa mimi kinachonishangaza huyu mtaalamu juzi nilivyokwenda kaniambia inawezekana utakuwa mzimu sasa unakuja kulipa kisasi. Sasa wewe mdogo wangu
Naona unapita kwenye nyayo zile zile.
achana na huyo binti. Na ikiwezekana mbroko kabisa.
Piga kazi. Wanawake mbona wapo kibao?
Eh? Mbona wanawake wengi? Usiwe na mawazo. Sawa mdogo wangu?
Haina shida.
Ukishakuwa na hapo wala hata usumbuki.
Eh.
Yaani kifanya huyu hapa. Sawa. Mimi ninachokushauri, hebu mbroko.
Eh.
Sio kwamba labda nakupiga roho mbaya, mimi nakufundisha maisha mdogo wangu.
Yaani usikae kuwaza kuhusu mwanamke. Umenielewa? Yaani wewe fight kuhusu kutafuta hela.
Yaani mwanamke anayekupenda atakuja wewe mwenyewe ghetto, sawa? Eh, na usipende masuala ya ghetto ghetto, sawa? Eh, wewe ikifika muda bwana chumbia mwanamke wa heri ni yule wa ndani bwana. Au wengine wakupita mara kapigwa na yule naona unakuja kuosha sasa uone kwamba ni jao.
Mimi ndio ushauri wangu. Sawa? Wewe kuwa na amani, piga kazi. Najua Mungu atabless, au sio?
Poa.
Haya, poa.
Haya, poa poa.
Hii ni sadaka. Yeah. Yeah. Rushwa imejaa kama mvua ya usiku, haki imefichwa nyuma ya mlango uliofungwa siku. Lakini nani atasema? Nani atasimama? Kama wote tunaogopa, nani ataleta mwanga? Yeah. Yeah. Rushwa imejaa kama mvua ya usiku, haki imefichwa nyuma ya mlango uliofungwa siku. Lakini nani atasema? Nani atasimama? Kama wote tunaogopa, nani ataleta mwanga? Wivu, fitina zimekuwa kawaida, mapenzi ya kweli naonekana kama dicha mbali sana, lakini bado naamini kuna kesho njema kama tutasimama pamoja, tukatae mabaya. Oh, hii ni sadaka, sauti ya kukataa maovu yote, sitanyamaza. Yeah. Hey. Hii ni sadaka, moyo wangu unasema mabaya yote yakome sasa. Yeah. Simama.
Mbona maisha yanazidi kuwa magumu? Hivi mimi nina akili kweli? Nimeshaambiwa kwamba njia nzuri ni kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Sasa nasali mara huku naenda kwa mtaalamu. Hivi kweli mimi akili yangu inafanya kazi? Nimeshaambiwa kwamba mtaalamu mkubwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi. Na wakanitolea mfano kipindi mimi niko ndani ya tumbo la mama yangu. Nani alikuwa ananijali kama sio Mwenyezi Mungu? Kuna mtaalamu yote alikuwa anaingia ndani ya tumbo? Hamna. Sasa inakuwaje? Sasa na yule kijana kwa kweli sijampoteza kweli kumwambia kwamba naenda kwa mtaalamu. Kitu gani ambacho kimenizuia nisimwambie kwamba njia kuu ni kumrudia Mwenyezi Mungu na kufanya kazi basi? Masuala ya mademu akaachana nayo. Mademu atakuja kumsababishia kilichonisababikia mimi. Hivi akili kwa nini pale imejifunga? Kwa nini imejifunga akili? Kwa nini akili imejifunga saa zile? Mimi najiona mtu mwenye deni, najiona mtu mwenye deni. Kwa yule kijana simwambie kwamba njia bora ni kwa Mwenyezi Mungu?
Unaona mpaka sasa hivi unajua ninakoelekea? Sasa hivi ninakoelekea naelekea kwa mtaalamu.
Mtaalamu?
Oh, njia mimi sasa hivi unavyoniona naenda kwa mtaalamu. Which? Who? Yaani nimepotea kabisa. Mimi naona kwa muda ule Ibilisi amenifunika akili. Sio bure. Haiwezekani, yani pale ingebidi nimpange nimwambie bwana achana na hivi, fuata njia ya Mwenyezi Mungu. Ila tu bala nilichobahatika tu ni kumwambia kwamba hebu kafanye kazi. Hicho kidogo naona afadhali, lakini nimesahau kitu point ya muhimu kuhusu Mwenyezi Mungu. Jamani, jamani. Hivi kwa nini sisi vijana tunavurugwa? Kwa nini vijana tunakuwa hatutambui? Laiti kama ningelijua mwanzo kwamba hali itakuwa hivi, nisingeweza kutembea na yule binti. Kwa sababu naona kama vile hali inaanza kunitokea sasa hivi. Hali zinaanza kutokea ni kama hivi. Mwenyezi Mungu anatuzuia tusizini, lakini sisi tunakuwa ni wagumu sana kuelewa. Mwenyezi Mungu nisamehe mimi. Sikujua kama nitafanya hivi, itakuwa ni kosa kubwa. Wallahi nimekiri Mwenyezi Mungu. Kama kuzini ni kosa kubwa sana. Kuzini ni deni. Sasa mtoto wa nje ya ndoa anakubadilikia kama hivi. Tunawatelekeza watoto. Vijana tunakataa ndoa, tunataka njia ya shortcut.
Wanaacha ndoto, wanachagua njia chafu kabisa. Dunia imegeuka kama ina huruma, lakini ukweli bado unasimama juu kama taa.
Why?
Ni sadaka, sauti ya kukataa yote sitanyamaza.
Why? Why? Mwenyezi Mungu, tuangalie sisi vijana. Sisi vijana sasa hivi tumebadilika sana. Hatuna adabu, tutaki kuoa wala hataki kuolewa mabinti. Kwa nini? Tunachagua njia gani kweli tutaona ufalme wa Mwenyezi Mungu? Hatuwezi kuona ufalme wa Mwenyezi Mungu. Hakika tumepotea.
Rushwa imejaa kama mvua ya usiku, imeficha nyuma ya mlango uliofungwa siku. Lakini nani atasema? Nani atasimama? Kama wote tunaogopa, nani ataleta mwanga? Wivu, fitina zimekuwa kawaida. Mapenzi ya kweli inaonekana kama dicha mbali sana, lakini bado naamini kuna kesho njema kama tutasimama pamoja, tukatae mabaya.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Yeah. Yeah.
Sadaka ya moyo wangu, si ya pesa, ni ya maisha yangu. Wasikie. Ninaona giza linatawala mtaa, watu wanauza roho bila taibu da, uongo mwingi, chuki imejaa. Nani atasimama kusema hii si sawa? Vijana wanapotea kwa tamaa ya haraka, wanaacha ndoto, wanachagua njia chafu kabisa. Dunia imegeuka kama haina huruma, lakini ukweli bado unasimama juu kama taa. Hii ni sadaka, sauti ya kukataa maovu yote, sitanyamaza. Hii ni sadaka, moyo wangu unasema mabaya yote yakome sasa. Hii ni sadaka, toa bila woga, kweli ndio silaha yangu. Hii ni sadaka, simama imara kupinga giza ya dunia yangu. Hii ni sadaka,